Ni aje, ni vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na maoni ya mashabiki mbalimbali juu ya picha ambayo ameweza kuiposti Zuhura Zuchu. Baada ya kuposti picha hii, mashabiki wamekuja kaandika maoni yao wakizungumza kuhusiana na shepu ambalo anaonekana nalo Zuchu kwenye picha hiyo. Watu mbalimbali wakijiuliza huenda Zuhura ameenda Mloganzila kwa sababu hatujawahi kumuona akiwa na shepu la namna hii. Kiujumla, mashabiki wameweza kuandika maoni yao mengi sana juu ya picha hiyo ambayo ameiposti Zuhura mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Snapchat. Kama shabiki huyu hapa, yeye alikuja akaandika maoni yake akizungumza kuhusiana na shepu hili la Zuhura. Alikuja akisema kwamba huyu shepu kaitoa wapi jamani? Shepu kama hilo Zuhura kalitoa wapi? Yani kama anamshangaa vile. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba wewe huoni kailazimisha, wewe huoni kama vile Zuchu amelilazimisha shepu hilo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wewe huoni kwani kama amepinda, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaja akasema kwamba sema Zuhura huonagi shepu yake, ila Zuhura ana shepu bwana. Akaweka emoji za fire, akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu akaanza kwa emoji za kucheka akasema kwamba anajitahidi kuwaonyesha maex wa Mondi kwamba hata yeye analo. Anajitahidi kuwaonyesha maex wa Diamond Platnumz, kina Zari the Boss Lady, kina Misa wa Mobeto, kina Tanasha Donna Oketch kwamba hata yeye shepu analo, sio wao tu. Naambiwa Zuhura anajitahidi sana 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 kuwaonyesha maex wa Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani Mloganzila huduma wamesitisha ama? Unaishangaa shepu la Zuhura, kwani Mloganzila naambiwa shepu huduma wamesitisha. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwanamke unakosaje shepu, njoo upate mwili wa ndoto zako. Lakini Kariakoo mtaa wa Msimbazi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kigodoro kinafanya kazi, kigodoro kinafanya kazi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama mlikuwa hamjui hako kapozi kakubinua kiuno kwa pembeni, tunapenda kukatumia watu tusiokuwa na shepu. Kama mlikuwa hamfahamu pose ambalo amelitumia Zuhura hapo, wanapenda sana kulitumia watu wasiokuwa na shepu. Jamani, kama hauna shepu lazima pozi hilo linakuhusu kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba kwa hiyo Diamond jamani anapewa mapenzi ya dhati, Zuchu ni mmoja tu jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umepikia ukamletea, juzi ulimponda ukafanya watu wamzodoe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwacheni na bado, mwacheni na bado hamjasema, mtasema tu. Mkiona bado vipofu mnadhani makalio ndio uzuri. Naambiwa kwamba bado hamjasema mpaka mseme. Lakini eti Zuchu kaanza kufanana naye, maisha yanaenda kasi sana. Zuhura Zuchu kaanza kufanana naye, naambiwa maisha yanaenda kasi sana. Ana shepu nzuri tu wala so ya mchongo, lakini kaitoa kwako wewe, hebu mwache mtoto wa watu. Anataka shepu ya Enjonyigu huyu. Wow! Naambiwa Zuhura anataka shepu ya Enjonyigu dansa yule. Lakini ila Zuchu mzuri jamani, na wanaosema mbaya sijui wanamwonagaje, kisa hajajichubua kama wengine. Unaambiwa Zuchu ni mrembo, wanaosema ni mbaya ni kwa sababu tu labda hajajichubua kama walivyo wengine. Gym ya Zuchu hii jamani, alipokuwa amefichwa ndo huko alikopata hiyo shepu. Alafu si alisema yeye hatumii filter wala snapu, sasa imekuweje hapo jamani? Ambiwa Zuchu alisema mwenyewe kwamba hatumii filter wala snapu, hapo imekuweje jamani?
Tia maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu. Je, unazungumzia vipi kuhusiana na shepu la Zuhura kipenzi cha Diamond Platnumz?